Tumekuja hapa kupewa elimu hii, elimu ya sheria, ili na sisi viongozi tuelewe elimu ya sheria, tujue umiliki wa ardhi kisheria, ili na sisi tukitoka hapa sasa tukawafundishe na wale wenzetu ambao wako kule chini. Tunafahamu zipo juhudi nyingi sana za serikali zimefanyika hapo katikati. Vijiji vimepimwa, tumeshiriki mazoezi yale, na baada ya hapo kinachofuata zaidi kinachosubiriwa ni kutolewa hati za kimila. Zile hati zikishatolewa za kimila, basi mwananchi akiwa na hati yake inakuwa ni rahisi yeye kwenda kwenye taasisi yoyote kufanya shughuli yake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Huko nyuma kulikuwa na kwamba tulikuwa na eneo ya ardhi lakini ilikuwa na changamoto zake. Lakini sasa hivi tunapozungumza imeshafahamika kabisa na zile ardhi za vijiji vimeshapimwa. Kwa ndugu zangu wana media, ndugu zangu Malaigwanani, kinachofuata ni serikali kuja kutoa zile hati za kimila kwa wananchi. Na zile hati za kimila kama alivyozungumza ndugu yangu hapa ardhi, zina manufaa makubwa sana kwa sisi wananchi. Zina manufaa makubwa sana kwa sisi wananchi wa wilaya ya Ngorongoro. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuunga serikali mkono. Tuunge serikali mkono kwa sababu serikali hii yetu ya awamu ya sita ni serikali ambayo inapenda wananchi wake. Na ndio maana saa hizi tunafika mahali wananchi watamiliki ardhi, watamiliki ardhi kimila, watamiliki ardhi kisheria kwa mujibu wa sheria ambayo tumeisoma ya mwaka 1999. Kwa hiyo tunapoelekea ndugu zangu, ni baada ya ile zoezi kukamilika ni kuja kugawa hati za kimila. Na kila mtu atagaiwa kwenye eneo lake. Na kama tunavyojua, ardhi ndio rasilimali ya muhimu sana katika dunia hii ya sasa. Kila siku watu wanazaliwa, kila siku mifugo inaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Kwa hiyo lazima itafika mahali tu migogoro mingi imekuwa kwa sababu hatuna mpango mizuri ya ardhi. Hata tumekuja kupimiwa, tumekuja kutengenezwa mipango ya matumizi bora ya ardhi, tutapewa na hati za kimila. Baada ya hapo ndugu zangu, mimi nawachia kabisa, tutaishi maisha mazuri, migogoro itaondoka, tutakuwa tunafanya kazi moja tu ya uzalishaji mali na maendeleo yetu ya wananchi na wilaya Ngorongoro yataendelea kuwa juu. Bado kwa wanawake bado kuna changamoto, bado hawajaweza kumiliki ardhi sawa sawa. Kwa hiyo tumekuja ili tuelimishwe sisi wanamije, wamekuja tuelimishe sisi Malaigwanani, ili zile rasilimali za uzalishaji kama mifugo na ardhi, basi na wale jamii kwa maana ya wanawake nao wamiliki. Kumekuwa na changamoto sana kwa upande wa wanawake kumiliki mifugo, kumiliki ardhi. Unajua sio jambo la rahisi, lakini tunaendelea kuelimisha, lakini tunaelimisha Malaigwanani ili iwe rahisi kwenda kuwasaidia wanawake nao waweze kumiliki rasilimali za uzalishaji. Na kwa wilaya yetu ya Ngorongoro rasilimali hiyo ni mifugo na ardhi. Kwa kila mtu kwa mujibu wa sheria ana haki ya kumiliki. Kwa hiyo kuwa na jinsia ya mwanamke au mwanaume, wote tunaruhusiwa kumiliki ardhi. Kwa hiyo na sisi Malaigwanani na Mamije tukawasaidie jamii yetu, hasa kwenye upande wa wanawake. Nao wanawake wana haki ya kumiliki ardhi. Wana haki ya kumiliki mifugo. Kwa hiyo tukienda kufanya mipango kule, tukienda kukaa kwenye vikao vyetu, mwanamke akiachiwa mifugo yake basi naye ana haki. Baba akiamua kumgaia mama, mama naye ana haki ya mifugo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.